Tuelekee kaunti nambari 46 ambapo mgawanyiko unaendelea kushuhudiwa katika bunge la kaunti ya Nyamira, huku pande mbili zikiendelea kung'ang'ania nyadhifa za uongozi katika bunge hilo. Hatua hiyo ilisababisha kufanyika kwa vikao viwili sambamba siku ya Jumanne. Haya yakijiri, kesi ya kupinga kutimuliwa kwake Okero iliwasilishwa katika mahakama ya leba hapa huko mjini Kisumu. Mwandishi wetu Duncan Bundi ana maelezo zaidi.
Vuta nikuvute ingali inashuhudiwa katika bunge la kaunti ya Nyamira, pande mbili pinzani zikiendelea kupigania uongozi wa bunge hilo. Upande unaomuunga mkono spika aliyetimuliwa Enoch Okero unasisitiza uhalali wake ofisini, huku upande unaomuunga mkono spika mpya Thaddeus Nyabaro ukipinga uhalali wa Okero kama spika na vikao vya bunge mashinani.
Kwa hii siku ya leo tulianza vikao vyetu vya bunge mashinani ambavyo ni halali, vimepitishwa katika bunge letu, na hii program ilianza mwaka wa 2015.
Bunge mashinani hairuhusiwi, hairuhusiwi kamwe katika kaunti yetu ya Nyamira, na hakuna sheria ambayo tumepitisha. Na mwenye alikuwa amefurushwa, impeached person cannot act on behalf of the county assembly for whatsoever. And there is no way an impeachment can be reversed.
Wanaomuunga mkono Nyabaro waliandaa kikao katika majengo ya bunge mjini Nyamira, huku Okero na wanaomuunga mkono wakiandaa kikao cha bunge katika ofisi ya mwakilishi wodi wa Magwagwa, ambako walichagua viongozi wa mrengo wao.
Leo tumechagua pia kiongozi wa walio wengi ambaye ni Gesisa Nyambega, alafu kiongozi wa walio wachache Martha Marwa, na tumechagua Alfayo Ngereza kuwa whip, majority whip wa Nyamira County, na tukachagua Lydia Mushele kuwa minority whip.
Kwangu tu naona wako katika matembezi katika jimbo letu, sababu wengi hawajatembea, hawajajua wards zote za eneo hili letu la Nyamira. Kwa hivyo hatuna assemblies mbili, tuko na assembly moja ambaye inayojulikana. Hata nyinyi watangazaji nafikiria mueneze hiyo injili kwa watu wetu. Bunge ni moja na bunge ni hili.
Pande zote mbili zinasisitiza kuwa viongozi halali wa bunge hilo.
Tuna matumaini kwamba tutakuja pamoja, tufanye kazi pamoja kwa minajili ya kuwezesha mwananchi wa Nyamira apate maendeleo. Lakini yule ambaye atakataa, hata Nuhu alifungua safina na akapeana muda fulani. Yule ambaye atakataa, si maji ataenda na yeye, mwananchi yuko 2027 atatuhukumu na atuambie yule ambaye anabaki, yule ambaye anaenda nyumbani.
Mwenye ananiambia niende mashinani kule kwake Mawawa, kule kwake Manga, sitafanya namna hiyo until wale wananchi wa Kiabonyoru walionichagua waniambie niende kule. Lakini kwa sasa assembly ni moja, assembly ni ya Nyamira, hapa makao makuu ya Nyamira.
Duncan Bundi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyamira.